Karibu tena katika Kurasa za Mwisho, ikiwa ni special leo hii katika kipindi hiki ambapo kwa nini special ama kwa nini maalum? Kwa sababu leo hii kuna mchezo wa watani wa jadi ambao utachezwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani, New Amaan pale Zanzibar. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Charles Abel pamoja na Philip Nkin pamoja na Akida Makunda pamoja na Gabriel Emmanuel Batistuta.
Batigo.
Batigo.
Mwakyusa.
Mwakyusa. Wakati naingia pale nikasema bwana Emmanuel kashafika, Akida kashafika. Watu wakaniambia Batistuta, Emmanuel Batistuta. Kaambia hilo Batistuta hilo ni nickname. Msije mkaandika kwenye nani.
Kule kule wasio wakaandika. Ana majina mengi huyu.
Nikamwambia msije mkaandika jina lake kwamba Emmanuel Batistuta. Anaitwa Emmanuel Gabriel.
Sasa nicknames ndo nzuri kwa wachezaji. Wachezaji nickname huwa inakuwa maarufu zaidi.
Unajua kizazi kimepita hapa. Kizazi chetu ndo tumewafanyia fanyia hawa coverage nini kizazi chetu. Lakini kuna kizazi cha kina Charles Abel au?
Mm?
Charles Abel ulimuona Batistuta akicheza?
Nilikuwa mdogo sana.
Akida mdogo pia.
Yaani nilikuwa bado mdogo kabisa.
Ndo kabisa sasa kwa Akida.
Ndo kabisa.
Akida lakini sasa kusikiaga AK yake.
Sasa Akida.
Yeah.
Mimi hata mimi sijai kusikia.
Sasa jua Chacha
Kufanyaje?
Huyu mimi kanikuta kwenye
Akida AK
Najua.
AK ilikuwa nini?
Huyo
huyu mdogo sana.
kiberenge kinakigiza hiki.
Mambo ya KA kipindi cha kina Akida ilikuwa kama hamna hivi.
Ilikuwepo.
Vilikuwepo.
Ilikuwepo? Oh.
Huyo hatari huyo.
Eh?
Hatari.
Hiki kiberenge hiki.
Akacheza Yanga, akacheza Taifa Stars, akacheza Simba, akaenda Uarabuni, akarudi bwana mimi bwana mpira Akida wewe, bwana mimi mpira unaona kama vile kuna wahuni wameuingilia. Si ndio babu?
Ndo style yake ya kumalizia malizia.
Sielewi elewi. Jamani, karibuni sana katika kipindi cha leo. Leo ni Simba na Yanga na tumeita maalum kwa sababu tunataka tuzungumze masuala yaliyotokea katika mpira wa miguu hasa katika enzi zenu na katika maeneo tofauti tofauti. Tutakuwa tuna share story pamoja na namna ambavyo mnaweza mkaiangalia mechi ya leo. Nilikuwa naambia vijana kwamba Emmanuel alikuwa yani kama vile anaipania Yanga.
Nani Gabriel?
Alikuwa hivi kila mara ulikuwa unaifunga Yanga mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Kwa hiyo atatuambia na Akida pia atatuambia namna ambavyo amecheza katika mazingira ya Yanga, Simba. Na Charles Abel atashikilizia hapo kwa kizazi cha Gen Z.
Gen Z.
Gen Z katika wakati huu.
Mimi ni millennial ambaye nawasaidia Gen Z. Mimi kizazi changu
Unawasaidia.
Eti
millennial.
Unawasaidia.
Ila Gen Z kwa sababu Gen Z ni watu waliozaliwa kuanzia mwaka 97, 1997.
Gen Z inaanzia 97.
Mpaka 2015 nadhani. Baada ya hapo wanakuja Generation X.
Generation X, okay, sawa. Haya, pia tutapata kuzungumza na mwenzetu ambaye yupo Zanzibar, tujue Zanzibar nako mvua imenyesha kama daa hivi ama la. Tunajuaga
Jana alikuwa anaona kuna
Zanzibar mawingu.
kulikuwa kuna kuvutana vutana kabla ya mechi.
Jana usiku saa 5 sijui nimeona saa 5 usiku sijui kuna watu wataki kutoka uwanjani, wengine wanataka ufunguo umefichwa, wengine wakasema bwana mbona hawa wameshuka na dumu kubwa.
Wengine wanataka funguo.
Dumu kubwa. Kwa hiyo kuna mtafaruku kweli pale mpaka saa 6 hivi uwanja wa Amani.
Lakini kwa mara ya kwanza wamefanya mazoezi kabla ya mechi kwenye uwanja wote.
Yanga si walifanya saa 10.
Na Simba naye alipomaliza Simba naye akafanya.
Simba alifanya saa 2. Saa 2, yes.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza hawajawahi kufanya siku moja kwenye mechi.
Kwa pamoja
Sikujui labda enzi za kina Ema na kina Akida kama walikuwa wanafanya hivyo.
watatuambia. Haya, katika gazeti kwanza tuangalie magazeti ya nyuma. Tuangalie ufalme wa magazeti ya nyuma. Japo leo tupite kidogo kwa magazeti ya leo, hawatoki katika gazeti la Mwana Sport. Artwork ambayo tupo tunaidhania leo hii ya leo imekuwa na wachezaji wengi.
Jana ulisema kusema kuna wachezaji wana ufalme wao.
Wanaocheza na ufalme. Ndio maana yake.
Yes, wao makocha jana umesema makocha wana ufalme. Lakini ukasema pia hata wachezaji, kuna wachezaji wana ufalme wao. Unaona, kwa bado ukiangalia hapo ufalme mkubwa umebaki kwa makocha. Yaani makocha ndio wameshikilia hiyo dabi mpaka sasa hivi.
Okay. Haya. Tuanze na Gabriel. Katika mechi kama hii tuseme kwamba kipindi chenu kile ukiwa ndo kumekucha hivi asubuhi, nini hasa kinaangaliwa au nini hasa kwanza kinaangaliwa kwa timu na pia kwa wewe mwenyewe?
Kwa timu kinaangaliwa kwanza wachezaji wote mko salama. Umeona? Kiangaliwa hiyo inakuja wewe binafsi. Kwa binafsi kwa dabi hamnaga dabi nyepesi wala ndogo. Ya unajua inaweza kafikia umeamka ile hamu ya kula tu hamna. Unajilazimisha kwenda kunywa chai, unaona unakunywa lakini chai haipandi. Unawaza dabi tu. Ni mechi ambayo yani sielewi ina kitu gani. Umeona, lakini yani nimecheza zaidi ya mara 100 lakini wasiwasi hauishi inapofika dabi. Sijui tu kwa mwingine lakini ni hivyo. Yani ile unajitahidi basi asubuhi ukiweza kula ujue mchana ni kidogo sana au hutoweza kabisa. Yani inakuwa ina pressure yake tu.
Tutakuja kuzungumza vizuri kuhusiana na pia na namna ambavyo viongozi nao wanakuwa na pressure katika hiyo siku. Akida, ulikuwa unapata hali hiyo, ulicheza Yanga, ulicheza Simba. Najua katika vipindi hivyo pia ulikutana miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wamecheza katika timu Timu zote mbili hapa nchini.
zote mbili.
Tuambie hali inakuwaje wakati ulivyokuwa Yanga, wakati ulivyokuwa Simba?
Sehemu zote mbili hizi hali zinafanana kwa sababu maandalizi ya derby ni maandalizi ya tofauti kabisa na mechi nyingine zote. Kwa hiyo pressure wanaanza kuwatia viongozi na wapenzi wenu. Mchezaji unakuwa na hamu ya kucheza, mchezaji unakuwa na hamu unataka ucheze uonyeshe. Lakini yale maneno na mikwara na nini vile ndio vinavyowafanya wachezaji wakawa na hofu. Lakini sio kwamba hofu ni kwa ajili ya kucheza, yale maneno maneno tu. Lakini maandalizi ya dabi ni tofauti kabisa na mechi nyingine zozote, sio ya kimataifa, sio ya ligi.
Kuna vitu vingi ndani yake
sana kupita maelezo.
Unajua dabi ndio inasababisha nchini wakati mwingine makocha kutimuliwa, maisha ya mchezaji kwanza kuonekana mbona huyu hajacheza vile.
Haya dabi inawajengaga wachezaji alafu inawapoteza. Yaani kuna mchezaji anaweza akajengwa na dabi, yani dabi tu ikamfanya anakuwa superstar. Alafu kuna mchezaji dabi tu ikamwambia bana wewe basi. Yaani hapa utacheza tena.
Haya, tuangalie magazeti ya kipindi gani kile cha 2003
Yalikuwa tofauti tofauti, kwa kuna 2002, 2003. Na nafikiri pale kuna gazeti pia la 2012 kama sijakosea.
12. Tuangalie namna ambavyo pressure ilivyokuwa katika yale magazeti. Kulikuwa kuna namna ambavyo kwanza kuna namna ambavyo tuliangalia kuhusiana ile ni Mwana Sports ya kipindi kile logo. Logo imebadilika kabisa.
Na bei. Bei ilikuwa shilingi 100.
Na bei shilingi 100. Bei ya sasa hivi ni shilingi
angalia hapo to.
Hata shilingi 800.
800 shafika.
Shilingi 800.
Kwa kipindi hicho ambacho unaangalia bei ilikuwa shilingi 100.
Hapo singefanya 1000 hapa.
Tuweze kufanya 1000.
1000 hapa kwa sababu hapa change.
Change zinapatikana tu.
Ile 100 ilikuwa inalipa kweli?
Ilikuwa inalipa kwa kipindi chake. Sana. Kipindi chake.
Karatasi ngapi? Nini magazeti mangapi?
Magazeti mangapi? Kopi.
Kopi.
Ambazo kwa zinachapa. Kipindi kile walikuwa wanachapa kopi 60,000, 80,000. Na wakati ulikuwa unafika hata laki. Magazeti ya michezo yamefika laki na nusu.
60,000 maana yake hapo shilingi ngapi hapo? Mara 100. Sawa, na wakati mwingine hayaishi yote. Haya, hebu tuone yaliyochomoza katika magazeti Alafu hayo ambayo yamepita kwa mwaka 2003 na tuweze kuangalia namna ambavyo ilivyo katika ufalme. Tumesema leo topic ni ufalme.
Kipindi hicho
Ni ufalme wa wachezaji. Wewe mwenyewe binafsi unasemaje? Ulifuatilia katika hizo nyanja tofauti tofauti?
kuhusu ya mimi nimepita hizo. Kuna nyanja nilikuwepo, kuna nyanja mimi nimefuata. Mimi nyumbani kwangu wakati nasoma niko sekondari niliwahi kubandika picha ukutani Akida Makunda anacheza. Yaani mimi nikiangalia zile picha zangu za zamani naangalia picha nyuma ya Akida, ni picha kubwa ni ya Akida nimebandika ukutani. Hizi za kina Gabrieli mimi sana tu zipo zilikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo kuna nyakati tofauti, lakini nyakati nyingi ni za yani alichozungumzia dabi huwa hata kwenye uandishi inaweza ikakava wiki mbili nzima mnaizungumzia dabi tu. Yaani kwenye magazeti mtapita nayo wiki mbili nzima mnaenda mnaandika kuhusiana na dabi tu, tofauti na mechi nyingine yote,
Aya, hilo ni gazeti la, unaona hiyo kwanza tukianzia pale pale Mwana Sport. Si tulinganishe vipi?
tofauti na ya sasa. Yaani ishapita mabadiliko mengi sana hapo katikati.
Ile ilikuwa sio digital eh?
Na bado huko digital ilikuwa bado, huku ndo digital sasa hivi.
Huku ndo digital. Haya. Ile ilikuwa na design yao kwa mkono.
Lakini hapa ulikuwa kuna mabadiliko.
Kuna design yao kwa mkono.
Design ilikuwa hivyo hivyo kompyuta.
Ile logo.
Ilikuwa iko kwenye kompyuta tu hivyo hivyo, lakini ni ubunifu hapa ndo ulikuwa umeonekana ubunifu umefika mwisho kwenye kipindi hicho.
Okay. Unaona pale sasa ni Yanga au Simba? Gazeti la mwaka 2003 lile.
Yeah.
2003. Na hilo ili gazeti linaanza kuwa la kisasa sasa, tusizoeane.
Hata logo ukiona imekuja kwenye usasa usasa.
Sasa. Ambapo pia hata hii style ya
Hata design nini imeshaanza kubadilika sasa.
ishaanza kubadilika, kuna vikosi. Kipindi kile kupo bado, kipindi kile kupo picha sana. Kipindi hiko sasa kipo tactic. Unaona nilichokuwa nasema ufalme, unaona wachezaji pale juu pale nani?
Ni Bedi na Ajibu eh?
Meddie Kagere na Ajibu pale juu. Hapa chini hapa kocha Aussems na kocha
Sioni ile picha pale vizuri.
Zahera, Mwinyi Zahera walikuwa katika huo ufalme wao ambao tunazungumza.
Mwinyi. Okay. Walikuwa ufalme wao.
Labda tutaangalia na nyingine tukirudi pia ya kwanza tutaweza kuangalia tuweze kuweka mambo sawa. Tumesema kwamba kocha Beka pamoja na kocha wa Yanga ndio wameshikilia mechi kwa siku.
Ndio wameshikilia mechi. Ukiangalia kila sehemu picha zao ndo zinasambaa sana.
Abel umekaa kimya, tusikutue. Enzi hizo ambazo unaziona Abel, unaiangalia vipi dabi ya Yanga na Simba katika kizazi hiki cha sasa
Enzi hizo. Kwa kizazi cha sasa nadhani kama kimeizoea dabi.
kama mchezo wa kawaida?
Yani kama ni mchezo wa kawaida tofauti. Yani naona kama hata kwenye kwa mfano kizazi changu mimi kwenye media naona kama wakati miaka 2016 14 wakati ndio mimi naanza kuingia kwenye tasnia, hizi timu zilikuwa hazikutani sana. Kwa hata ile tension ya mchezo, yani unakuta ni kitu kikubwa sana, yani hadi kwa waandishi ni kitu ambacho kinatengeneza sana mjadala na inajadiliwa vitu vingi. Lakini ukiangalia sasa hivi ni kama tunakiona kama kitu cha kawaida kwa sababu hizi timu kama zinakutana kutana sana. Yani hata ile leo unazungumzia ni kwa mfano ni miezi michache tu tangu Simba na Yanga zilipokutana mwezi wa, nadhani ilikuwa mwezi wa 10 zilikutana kwenye ngao ya jamii. Na kama kusingekuwa na AFCON maana yake kungekuwa na muda wa miezi miwili tu hizi timu tena zingekutana tena. Kama sasa hivi ambavyo tunategemea kwamba baada ya mchezo huu ni kama mwezi mmoja tu utapita,
Mei.
Wiki moja.
mwezi ujao tena.
Itakuwa Mei.
Kwa hiyo kizazi changu mimi naona kama hakiipi yani thamani yake ile dabi.
Akipi thamani yake.
Unajua zamani, unajua Nkini amezungumzia kwamba hata kwa waandishi ni kitu kinachojadiliwa wiki nzima. Mimi wakati naingia kipindi fulani ilikuwa ile tension hadi kwenye newsroom. Yaani unakuja na kitu gani kuelekea dabi? Yaani mwandishi Unakuja na kitu gani kuelekea dabi? Lakini of course kwa sasa hivi naona kama inachukuliwa ni kawaida kawaida. Leo unaweza ukashangaa jana kuna hadi wachezaji unakuta wako mitandaoni, yani wachezaji wa hizo timu mbili wako mitandaoni hadi jana unakuta usiku wana chati, wana posti vitu tofauti na zamani. Kipindi kama hiki unaweza labda Wakongwe hapo wanaweza wakazungumzia kwamba kipindi kama hiki tulikuwa tunasoma tu habari tunasikia watu wamepokonywa simu. Watu yani ni ngumu sana kumkuta eti mchezaji kipindi kama kwa zamani yuko mitandaoni au ana matumizi ya simu. Kwa hiyo unaona kama kizazi changu mimi sio kwamba na kilaumu, lakini naona kama hatuipi dabi ule uzito kama ambavyo miaka ilivyokuwa labda let's say 10 iliyopita au 5 iliyopita.
Amezungumza kitu hapo, ni kweli. Katika kambi za wakongwe, tunaita wakongwe, katika kambi za wakongwe kweli walikuwa wananyang'anywa simu, wanarudishiwa baada ya mechi.
Na nitakupa mfano mmoja. Hizi timu zimeenda Zanzibar tangu juzi. Ilikuwa nadhani kama sikosei Jumatano, kwa sababu alienda siku moja.
Asubuhi
Kama sio Jumatano ni Alhamisi, kitu kama hicho. Lakini kundi kubwa sana la waandishi limeenda jana mchana. Yaani unaona unaweza yaani kundi kubwa sana mimi nilikuwa nafuatilia.
Kwa hiyo limeenda kuripoti mechi.
Yaani kundi kubwa la, yaani kwa hiyo kundi kubwa la waandishi limeenda kuripoti mechi. Sio yanayotokea kuhusu, yaani sio yale matukio ambayo mara nyingi waga yanaendana na dabi.
Sisi kundi letu limeenda mapema zaidi. Haya, tutaendelea kuangalia nini ambacho kipo katika gazeti ambalo umeshika la leo la kwako. Naona kuna Mwananchi hapa anasema mechi ya kikubwa. Zote hizi zikiwa ni mfululizo wa mechi hizi.
Nimependa ile yote.
Leo tiga ya dabi ya heshima uamuzi.
So wachezaji wako walikuwa wanasema wanataka kuona wachezaji wengi wako.
Unajua kuna artwork ambayo kama ya jana ile ya Mwanaspoti, gazeti la jana Mwanaspoti,
la fimbo ya Musa.
Yani isieleweke, lakini
sasa huwezi, haziwezi zikawa zote sawa hivyo.
Isieleweke
kila mtu anakuja na kitu chake.
Kwanza kusema ile fimbo gongo.
Kila mtu anakuja na kitu chake. Ufalme mwingine huo hapo kwenye ulikuwa unasema
ufalme kama vile ulikuwa unatusikiliza tunavyosema ufalme mwingine tutaweka vizuri hapo kati ya Pacome na Chama. Haya, tupate makala kidogo, tumeze mate. Makala kidogo afu tutarejea kuhusiana na dabi hii ambayo inafikia katika hatua hiyo, na tutapata hizo makala muda mfupi. Turudi katika magazeti yale ya zamani, tuweze kuyaangalia namna ambavyo yalikuwa yamesababisha kwa namna moja ama nyingine promotion ya hizi team na promotion ya dabi. Na kwa kipindi kile ilikuwa ni dabi moja tu ilikuwa inasabika. Vijana wakina Gen Z wamekuja hapa wanaanza kutuwekea madabi dabi yanakuwa mengi.
Unaona
Okay, Simba kiboko yao, Yanga yeboyebo. Hii kupo ni baada ya matokeo
Hii nafikiri ni Simba
Simba kukashinda. Hapo Gabriel kupo bado hapo?
Nipo.
Enza yeboyebo Gabriel yupo.
Na ndio ulifunga?
Sijajua ni mechi ipi.
Hapo.
Ilikuwa mechi ya ligi.
Unaona inavyochukuliwa mechi hiyo. Ukiangalia hapo mwangalia kuna yule mtoto na baisikeli yake na vitu. Unajua ni utamaduni ambao unashika kwa kila kitu. Ni utamaduni ambao unashikia kwa kila mtu. Umejiona pale nani Batistuta?
Sijajiona.
Sijajiona. Lakini mlijisikia fahari sana kwa ushindi ule.
Yes.
Na kipindi kile Yanga ilikuwa inaitwa Ebo Ebo.
Ebo Ebo kuna makundi yalianzishwa Yanga.
Ndio kipindi cha kina nani, cha kina Akida.
Kulikuwa kuna Akida hapa. Akida sasa alikuwa ameshamaliza. Akida alikuwa ameshamaliza.
Kipindi cha kina Akida ndio Yanga ilikuwa inaitwa Umoja wa Mataifa.
Walikuwa wanaita Umoja wa Mataifa.
Tulilikuta hilo.
Mlilikuta? Haya, ile ilikuwa ya zamani sana kina Steven Nemes, hiyo ya Umoja wa Mataifa. Okay. Haya, twende Gazeti jingine la kisasa kisasa, Simba AK47 Yanga SMG. Ulisema mhariri alikuwa Frank Sanga.
Hii Sanga ndo alikuwa mhariri.
Sanga inaonekana alikuwa anaangalia sana sinema za kipindi kile cha vita vita.
Sanga alikuwa mmoja kati ya wahariri bora sana kwenye headline. Yaani Sanga nazikumbuka headline zake. Sanga alikuwa ni mbunifu sana kwenye headline na alikuwa anaweza akaleta headline yenyewe kwanza mkaanza kuiona kama vile hii mbona kama vile haieleweki eleweki, alafu baadaye ikishaingia mtaani ndo watu wengi wanakuja kujua impact ya ile headline ilivyokuwa. Ni kati ya watu ambao ukikaa nao newsroom unajifunza vitu vingi sana kwenye jinsi ya kutengeneza headline.
Okay, haya tutarejea katika stori zetu. Twende moja kwa moja Zanzibar tuweze kuzungumza na Ali Bakari akiwa katika uwanja wa Amani, New Amaan. Ali, huku da bwana, mvua imenyesha kweli na inaendelea kunyesha, so inaendelea kunyesha na tunajuana kwamba mvua ikifanya hivi mambo yanakuwaje. Huko Zanzibar kukoje? Na jana usiku naambiwa kupo kunapata shika saa 5 hivi hapo uwanjani wanavutana.
Filipo Cyprian, kwanza nimshukuru kuungana nawe moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Azam TV hapo Tabata, Dar es Salaam. Mimi na ndugu yangu Ali Isa wa hapa Zanzibar tumedamka mapema kabisa kufika katika dimba hili la Amani, na hii nyuma yangu ndio lango kuu la uwanja huu wa Amani pa kuingilia hapa. Kama kawaida, bila shaka timu zote mbili zitapita hapa. Nikuambie tu Filipo na watazamaji wa Kurasa za Mwisho, jana katika yale mazoezi ya mwisho Young Africans walifanya majira ya saa 10, Simba Sports walifanya majira ya saa 2 usiku, lakini timu zote mbili zilipita hapa. Ulizungumza kuhusiana na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Nikwambie tu Filipo, ni kama hali hizi zinafanana kwa maana ya Zanzibar na Dar es Salaam. Huku kwetu hali inaweza ikaonekana hii ni barabara ambayo inapita inaelekea mjini huko, lakini kuna hali ya kuloa hapa, bila shaka mtazamaji anaweza akaona. Maana yake ni kwamba kuna hali ya mvua, sio kubwa sana, lakini hali ya mvua ipo kuanzia usiku alfajiri mpaka sasa bado kuna manyunyu manyunyu yanaendelea. Umezungumzia patashika Filipo Cyprian, sekunde chache tu zilizopita katika geti hili walikuwepo watu wengi sana hapa lakini kwa sasa wamevuka barabara wale, bila shaka unaweza ukawaona. Kwa hivyo hapa getini pamechangamka changamka, nikwambie tu Filipo na mtazamaji wa Kurasa za Mwisho. Lakini hiyo ndio inaashiria ya kwamba dabi ya Kariakoo ipo uwanjani na itafanyika hapa katika dimba la Amani. Hakuna kitu kingine, hakuna cha kuzuia dabi hii kuchezwa kwa sababu timu zote zimepata fursa ya kufanya mazoezi katika uwanja huu. Sasa hapa wapo baadhi ya mashabiki wa timu hizi mbili ambao na wenyewe wapo nje ya uwanja huu. Miongoni mwa ndugu yetu hapa. Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lastiboni wa Young Africans.
Wewe Lastiboni wa Young Africans?
Yes.
Kutoka bara hapa au Zanzibar?
Kutoka bara, nimetoka bara. Nimesafiri jana na maboti ya saa 10. Alhamdulillah nimefika salama na niko hapa kwa ajili ya kusubiria mechi yetu hii.
Umetoka Zanzibar mpaka umetoka bara kuja hapa Zanzibar. Wewe kitu gani kimekusukuma kuja huku?
Kitu kikubwa kilichonisukuma kuja huku ni kuja kuisapoti klabu yangu ya Yanga Afrika, sababu mimi ni mwanachama wa klabu yangu pia. Kwa hiyo nimekuja kuisapoti klabu yangu ipate pointi 3, tuendelee kufanya vizuri katika mechi zijazo zaidi, ili tupambanie ubingwa wetu tunaopambania kwa sasa.
Umefika hapa, umeona hali ilivyo hapa, hauna wasiwasi na matokeo?
Sina wasiwasi kwa sababu kikosi chetu tunacho, timu tunayo, wachezaji wetu tunayo, na matokeo yetu ya nyuma yanatupa nguvu zaidi kwenye mechi ya leo, kwa sababu game 6 za nyuma tumefanya vizuri. Kwa hiyo na hii ya leo tuna imani tutafanya vizuri kutokana na matokeo ya nyuma, basi tuna imani tutaendelea nayo mbeleni hivyo hivyo. Kwa hiyo tuko salama kabisa.
Sawa, hebu ngoja tuzungumze na shabiki mwingine hapa. Bana, ndugu yangu njoo bwana. Njoo bwana, njoo tuzungumze bwana. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Wewe shabiki wa Simba bila shaka kwa namna ulivyovaa.
Simba ndio.
Hebu tuambie hali ilivyo hii. Kuna kiali cha mvua mvua kinakupa nguvu kuamini leo utatoboa?
Kwa kweli leo nitatoboa, leo nitatoboa. Simba tumejipanga vizuri na tuko vizuri, leo tutatoboa. Leo tunafuta uteja ambao tumekuwa tukionao kwa muda mrefu. Tangu jana tulikuwa tukilinda uwanja wetu ili mambo yote yanayoendelea yasiendelee tena. Lakini leo tumejipanga.
Umejipanga vizuri?
Nimejipanga vizuri na hali ya hewa inaruhusu kabisa.
Wewe umetokea bara au hapa hapa?
Bara, maeneo ya Rufiji.
Umekuja lini hapa?
Nimekuja tangu jana asubuhi sana.
Umefuata game hii?
Nimefuata game ya Simba na Yanga ili kuja kumsupport mnyama ambao ni mnyama mwenzangu.
Sawa sawa. Bwana sogea ndugu yangu. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Justin Ndunguru kutokea Bara, mkoa wa Ruvuma.
Yaani wote mmetoka bara ndugu zangu?
Ndio, ndio, ndio.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga damu.
Umewasikia mashabiki wa Simba hapo wanasema bwana wanataka kufuta uteja.
Ah, nimewasikia lakini wewe hawataiweza hiyo. Washaingia Guantanamo hapa nini? Tunawapiga zetu kwa Guantanamo.
Wameingia wapi?
Guantanamo Bay hapa.
Ah, bwana wewe.
Kweli kweli, wamekimbia wapi? Siku ile tumewapiga pale kwa Mkapa wale.
Kwa hivyo sasa mnataka kuwapiga na huko visiwani?
Sasa hizo hapo visiwani hapa inabidi tuwakande nyingi sana ili waelewe
kwamba popote hawatoki.
Hawatoki, hawachomoki kabisa yani.
Sawa. Bwana kama kuna shabiki wa Simba, shabiki wa Simba hapa, shabiki ndugu yetu hapa. Bwana mambo vipi?
Safi, habari.
Una tiketi?
Bwana tiketi ninayo ndugu yangu. Kwanza ni kubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ujue safari kubwa sana kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Zanzibar. Tunashukuru jana hali ya mawimbi kwanza kwenye bahari ilikuwa shwari sana. Panda ile Dragon bwana, ile Dragon hapana. Ile ni ndege ya kwenye
Unazungumzia Dragon of the Sea?
Ya.
Chuma iliyozinduliwa hivi karibuni.
Bwana acha, hatari sana.
Ndio ulipanda hiyo?
Nilipanda ile kaka.
Umesikia, umejisikiaje?
Ah, bwana sijui nisemeje ndugu yangu, sijui nisikieje. Kama yani kwa sisi Wazaramo kama siku tulotoka Ukiligoni.
Wewe mtu wa pwani kumbe?
Mimi mtu wa pwani bwana.
Bwana Simba Sports sasa leo hii hapa ugenini hapa dhidi Young Africans. Wenyewe wanasema Guantanamo hatoki mtu hapa. Wewe ukisikia Guantanamo hauogopi?
Hapana, mimi siwezi kuogopa. Kikubwa zaidi kwa mimi ninavyojua historia ya Dabi ya Kariakoo kwenye jiji la Zanzibar na haswa hapa uwanja wa Amani. Hii ni mechi ya nne. Kwenye mechi nne hizo Mwananchi ashatunguliwa mara mbili, Simba ashatunguliwa mara moja. Na kwenye hizo ndani ya dakika 90 Simba washashinda mechi moja, na kwa mikwaju ya penalty Simba ameshinda mechi moja, na Yanga vile vile walifunga Simba kwa mikwaju ya penalty mechi moja. Ile mechi ya kwanza nakumbuka Simba walioshinda ilikuwa marehemu Daniel Mrisho Kimti.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 94 bila shaka. Alafu ikaje tena ilikuwa kwa kipindi kile naitwa Afrika Mashariki na Kati. Yanga hapo alifungwa kwa penalty, jumla penalty 7, penalty ya mwisho anakosha David Mwakalebela. Ile ndani ya dakika 90 zitoka 1-1. Upande wa Simba mfungaji alikuwa Hussein Amani Masha, na upande wa Yanga goli lilisawazishwa na Saidi Mwamba Kizota.
Na baadaye Mapinduzi.
Na baadaye Mapinduzi mnyama akalala kwa penalty hapo.
Unaikumbuka Saidi eh?
Naikumbuka, Naikumbuka kaka.
Unaikumbuka?
Mimi
Ntibazonkiza.
Mimi ni mtu wa mpira, mimi ni mpenda mpira.
Sawa. Haya, lakini umeona hapa wakati tumefika hapa mambo yalivyokuwepo hapa getini nini, kidogo kuna kutunishiana misuli hapa na pale. Hali hii wewe unafikiri inakupa nguvu kuamini ya kwamba utaweza kuishinda Yanga?
Kwanza hii misuli sio leo. Wewe hujaiona misuli jana tu tuliona. Baada ya futuru, nashukuru tulifuturu hapa. Hapa jana ndio alitunishiana misuli. Misuli kweli kweli. Wanaume washuka rusiniana misuli. Kwa hiyo hii kwenye dabi kama hizi ni hali ya kawaida, sio kama kulikuwa na vurugu mpaka kusema watu kuumizana, ili tunishana misuli tu. Kwa kweli hali imekwenda shwari mpaka sasa hivi. Tunachoomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama mpaka muda huo, tuangalie nani atatoka kidedea ndani ya dabi.
Filipo Cyprian ndugu yetu huyu amezungumza vizuri sana kwamba kinachoendelea, kile ambacho watu wanakikia katika mitandao ya kijamii ama kukiona katika mitandao ya kijamii ni ile tu kuashiria ya kwamba ni kweli hii ni dabi ya Kariakoo, sio mechi ndogo. Mambo yanaanzia kwa mashabiki alafu yanahamia kwa wachezaji, lakini sisi tunasubiri dakika 90 ambazo itaanza saa 2:15 usiku. Mageti yatafungulia majira ya saa 10 kwa mujibu wa msemaji ama afisa habari wa bodi ya ligi kuu kwa namna alivyotangaza jana. Mechi ni saa 2:15 na itakuwa live AzamSports1HD. Hali ndivyo ilivyo, na wenyewe wenye timu zao wapo huko wamezunguka zunguka pembezoni mwa uwanja huu wa Amani. Kwako Filipo Cyprian.
Ali, usiondoke, huyo mzee kama yupo hapo mwambie studio tuko na kina Gabriel, wachezaji wa zamani kabisa, tupo na Kida. Wanawaelezea vipi wachezaji hawa katika enzi zake. Naamini kabisa kwa sababu ni mshabiki mkubwa na mtu mzima atawajua kabisa hawa katika kizazi hicho.
Filipo Cyprian, kwanza tumshukuru Mungu kwa kuwapata Hawa watu alfajiri hii, lakini hawa watu na harakati zao, bila shaka yule mtazamaji ataweza kumuona anaendelea na majukumu yake.
Ameshaondoka.
Hawa watu tuliwasimamisha hapa ili angalau waweze kuzungumza, lakini wengi wao wanakimbilia katika majukumu yao. Na umeona wengi tuliozungumza nao hapa ni watu kutoka bara, wengine wa Zanzibar hapa wanawahi majukumu yao, lakini wengine unajua ni mwezi wa mfungo huo wa Ramadhani, lakini kuna ibada ya Kwaresma, bado wengine bado hawajaamka, na hii hali ya mvua imewafanya watu waendelee kuvuta shuka asubuhi hii. Filipo Cyprian.
Ali, tunajua huko maeneo ya uwanjani, lakini namna ambavyo engo mpiga picha wako alivyokuchukua ni kama huko Kisiwandui, hatujaona kama ni uwanja, hatujakuzoea hivyo ukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatujaona view ya uwanja.
Ni kweli kabisa Filipo. Wacha tusogee vizuri ili sasa mtazamaji wa kurasa za mwisho aweze kuona sasa uwanja huu. Ndugu yangu hapa Ali Isa amuoneshe hicho unachokiona mbele yako ndiyo lango kuu la kuingilia hapa Amani Stadium ama dimba la Amani. Lakini uwanja wenyewe sasa unaweza ukaona huku. Picha hizo bila shaka zinaonekana vizuri. Na unajua hatupo mbali sana na uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume. Kwa hivyo juu kule bila shaka mtazamaji aliweza kunufaika kuiona ndege ikikatiza hapa kuelekea katika ule uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kwa hivyo hilo ndio dimba la Amani ambalo leo hii litaikaribisha ile dabi ya Kariakoo katika mechi ile ya NBC Premier League. Filipo Cyprian, hii sura bila shaka sio ngeni kwa wapenzi wa soka, lakini mashabiki wa Young Africans. Umeamkaje?
Nashukuru tuko salama, tuko salama kabisa, tuko tayari kwa dabi ya leo.
Mimi nakufahamu vyema, lakini mtazamaji wa kurasa za mwisho huenda akatamani kukujua kwa undani. Hebu jitambulishe na nyadhifa zako pale Young Africans.
Jina langu ni Shabani Omari Mgonja, mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam.
Mapema sana, mechi ni saa 2:15 hapa. Vipi?
Si unajua dabi ni dabi, kwa hiyo kuna maandalizi wa mechi ya kwetu, sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo tumekuja kuweka vijana wetu sawa, kuweka vizuri. Hali iko shwari.
Kuna jambo alipo sawa?
Kila kitu kinaenda vizuri. Mazoezi yamefanyika jana vizuri tu, kila kitu kiko vizuri. Wenzetu ambao walikuwa wanalalamika jana tumewakaribisha vizuri, wamefanya mazoezi, wamerelax vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba leo hakuna malalamiko yote, tutaona dakika 90 uwanjani hapo.
Inatajwa na sisi tumeshuhudia hapa kidogo, kuna nyakati kuvutana vutana kidogo mashati kidogo, yani nini kinasababisha?
Si unajua dabi, hakuna dabi ambayo inakosa mvuto wake. Ndio mvuto wa dabi huo. Ndio mvuto wa dabi. Kwa hiyo Ndio mvuto wa dabi.
Huu ndio mvuto wa dabi.
Haina tatizo.
Kwa hivyo wanaosikia na wanaoona huko wasiwe na wasiwasi.
Wasiwe na wasiwasi. Kila kitu kiko shwari, huu ndio mvuto wa dabi, dabi na mambo yake ndio hayo.
Wewe sasa upo ndani pale Yanga, unaonaje kwa hali hii? Inasemekana mvua ikinyesha kidogo mambo kama vile yanakuwa tofauti kweli.
Tuamini kwa hilo, tunaamini kikosi chetu bora, tumejipanga vizuri, tumesajili vizuri, viongozi wameandaa timu vizuri, tuna imani kwamba tuko vizuri.
Lakini
mambo mengine wanayosema ni mambo ya kizamani sana hayo.
Wapinzani wako ukiwatazama wamefanya usajili dirisha dogo, wewe huogopi?
Huwezi kupata usajili mzuri kwa kupewa wachezaji wa bure. Hakuna mchezaji wa bure wa kupewa.
Wamesajili, kuna Anse Oura.
Wamesajili wachezaji lakini hawakusajili, wamepewa wachezaji.
Kuna Libasa Gay bwana.
Basi Agei bwana, nini bwana?
Kuna Loemba ujue.
We.
Wewe wachezaji wako ni wepe wanaokupa nguvu?
Hakuna mwana Yanga asielewe kwamba kikosi Yanga ni kikosi bora kuliko katika vikosi vyote vilivyo hapa Tanzania. Hivi kweli kwa kikosi kile tukae tuogope wachezaji wa bure hawa? Nakutakieni kila la heri.
Nashukuru sana bwana.
Tukutane saa 2:15 usiku hapa, kitaeleweka.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Haya bwana. Filipo Cyprian, bila shaka umewasikia wenye timu zao hapo wakiendelea kutamba kuelekea katika mechi hiyo, na wanaendelea kusisitiza kwamba yale yanayosikika au kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, hiyo ndo hamu ari ya dabi ya Kariakoo, hakuna lingine. Mechi ipo bwana.
Nitaka na huyo asiondoke huyo, lakini ndio hivyo. Kashaingia uwanjani, huwezi kumpata. Yaani nataka kujua namna ambavyo, kwa mfano kama huyo hapo, nilitaka kujua namna ambavyo anamchukuliaje Emmanuel Gabriel kipindi kile na Akida kipindi kile, na huyo hapo ni wa siku nyingi Yanga. Anyway, kama amekosekana, hata Gabriel hapa studio anaitika kwamba ni kweli, hata Akida ana support kweli, ni kweli mtu wa zamani huyo na anajulikana Yanga.
Ni kweli kabisa Filipo, hawa watu tunawapata kwa bahati tu sasa hivi, lakini kwenye majukumu ambayo
Kwa bahati. Sawa, haina shida. Basi ngoja wakati labda tukiwa tuko off na wewe, labda tunazungumza, wanajulikana wale watu wa namna ile, si ndio?
Wanajulikana.
Wanajulikana kwa kipindi kirefu sana, wameishi na Yanga, wanajua tamaduni zote za Yanga.
Yule alikuwepo Yanga enzo Akida?
Alikuwepo yule.
Yule alikuwepo.
Alikuwepo pamoja na
Sio wa leo. Yule na wa siku nyingi.
Yule alikuwepo.
Sisi yuko wa siku nyingi kwenye mpira, anatujua wote hapa sisi.
Okay.
Anamjua Ima, anamjua, mimi anamjua vizuri, anajua vizuri sana.
Angezungumza vizuri tu.
Hivi ni nani mwingine ambao sasa hivi bado yupo enzi zako ukicheza Akida?
Wako wengi
Ambao yuko bado kwenye hizi klabu Simba, Yanga?
Wako bado. Yule mzee Magoma mwenyewe mzee zetu alikuwepo.
Magoma alikuwepo.
Kuna ule nani sasa hivi anaitwa nani ule mrefu hivi?
Mzee Motisha.
Motisha ndo siseme. Hao ndo
Motisha na yule pale ndo wako pamoja.
Motisha ndo tulikuwa tunazunguka naye karibia mikoa yote.
Haya, hivyo ni vya zamani. Tutakuja kwenye visa, najua una visa vyenu.
Mimi nitaka kwanza niulize swali moja.
Naam.
Nimezungumza issue ya mvua. Hivi ni kweli Gabriel, issue ya mvua ilikuwa ina wafavor sana Simba kipindi nyinyi mnacheza? Yaani mvua ikinyesha mlikuwa mnaamini mnaenda kushinda?
Kismati.
Yani mimi niseme hata sielewi, labda bahati.
Ni bahati.
Lakini ilikuwa tu ni maneno ambayo inyeshe isinyeshe. Sasa isiponyesha tuna shida.
Lakini nyinyi wenyewe wachezaji mlikuwa mnaamini.
Unakuta inanyesha sare.
Na nyinyi mlikuwa mnaamini kama viongozi walikuwa wanaamini.
Basi ndio ilikaa tu hivyo, ikawa inaenda hivyo hivyo.
Unajua ni haya ni maneno haya mitaani.
Maneno,
Kwa hiyo anabebwa ndio dhana. Tulikuwa tunaaminishwa kwamba kwa Mkapa sijui atoki mtu. Ni maneno tu yale ya kuaminisha watu. Kama hivyo Yanga wanajiaminisha huko watu wa bei sijui atoki mtu. Yani maneno tu.
Na ndio anaendelea kukua.
Lakini mpira Sasa mtu mwingine anaamini kabisa bana kweli pale atoki mtu.
Okay, sawa, atoki mtu na ni maneno tu. Msimu upita mvua ilinyesha Yanga akashinda.
Msimu uliopita?
Nafikiri mechi iliyopita.
Hata ile Yanga alishinda 5-1.
Mvua ilinyesha.
No, ilikuwa kuna
Kwa hiyo ni kama anavyosema Akida, ni maneno tu.
Kulikuwa na mvua.
Ali, bado uko hewani Ali?
Naam, nipo hewani Cyprian.
Labda cha kumalizia malizia sisi na tuachane na wewe uende ukajiandae na mechi.
Naam, mtazamaji wa kurasa za mwisho, bado tumekita kambi katika uwanja huu ama viunga vya uwanja huu wa Amani. Hali inajidhihirisha ya kwamba dabi ya Kariakoo inafanyika hapa katika dimba la Amani, kama inavyofanyika katika dimba la Mkapa pale, ya kwamba siku ya mechi kama hii huwa kuna biashara zinafanyika, na hapa ndivyo hali ilivyo. Ukiangalia ng'ambo ya pili ya uwanja huu, jezi za timu zote mbili ndizo zimetawala katika eneo hili. Unaweza ukaona jezi za Simba, lakini jezi za Yanga, mabanda mbalimbali ambayo watu wameweza kutumia fursa hii ya kuweza kufanya biashara katika mechi hii, na ndio manufaa ya mechi hii. Miongoni mwa manufaa yake ni watu kujiongezea kipato kwa kufanya shughuli za kihalali kabisa za kibiashara kama hivi. Lakini sio hivyo tu, hata watu wa usafiri kwa maana ya bodaboda, daladala, kiukweli pamekuwepo na movement hapa za watu hao wa bodaboda ama daladala kutoa abiria kutoka katika eneo lingine kuwaleta hapa, na bila shaka kuanzia majira ya saa 8, saa 9 hilo litakuwa kubwa zaidi, ama fursa hiyo itakuwa ni kubwa zaidi ya watu kuweza kufanya biashara, kuleta watu hapa kuja kuitazama mechi hiyo. Filipo Cyprian, nikwambie tu joto ni kubwa Zanzibar, pamoja na kwamba kuna hali ya mvua ya hapa na pale, sio kubwa sana, ya hapa na pale, na haiwezi kuzuia mechi hii kwa sababu uwanja huu kiukweli, kwa namna ulivyotengenezwa, hakuna chochote kitazuia kupigwa mechi hapa, haswa tukizungumzia upande wa mvua. Kwa hivyo sasa sisi tunasubiri tu majira ya saa 2:15, timu ya Azam TV ipo tayari na watangazaji wapo hapa. Tulitangulia, tupo na Ramadhani Ngoda, lakini pia na Baraka Addison Mpenja, bila shaka yeye ndo atakuwa na jukumu hilo, na toka jana mpaka leo hii hataki sasa kuguswa, anajiandaa kuhakikisha anafanya kazi iliyomleta hapa Zanzibar, kuhabarisha umma Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla kwamba leo ni NBC Premier League, Young Africans inaikaribisha Simba Sports, AzamSports1HD. Kama mtu hajalipia kisimbuzi chake basi alipie mapema kabisa. Filipo Cyprian.
Sijaona kama kuna msisimuko unaozungumzia kwa sababu ukiwa Dar wakati mwingine unavuka mpaka barabara unaenda kwa wale wauzaji kule nyuma, na pia tuone kwamba maoni yako vipi. Yaani msisimuko nimeona mchache sana, na hata kule kwenye tiketi kuko sawa kweli, kule kwenye tiketi ambapo linaonyesha mzee anaishiaishia kule. Tutatoka kidogo wakati tunajiandaa na hiyo section nyingine ya pili hapo ya kwenye jezi kule, ukivuka barabara ukiwa Mabibo, mbona unavuka au Zanzibar kugeni?
Unajua pamoja na kwamba mimi ni mgeni mwenyeji, lakini huwezi ukayazoea yote, lakini hilo unalolisema linawezekana. Kama utaniruhusu tuweze kulifanya hilo sasa hivi, tunaweza tukalifanya, lakini tiketi zilianza kuuzwa muda mrefu kidogo. Wacha tuvuke barabara tulipo, kwa ruhusa yako kama inawezekana, wacha tuvuke barabara hii tuje tuzungumze na watu wengine huku.
Wakati huo
Hawa ni watu ambao nao wana majukumu ya kusimamia hapa swala zima la usalama uwanjani hapa. Bila shaka tayari wameshajipamba na nguo zao maalum.
wanapishana nao.
Wacha sisi tuvuke barabara hapa tuweze kuzungumza na ndugu zetu hapa, watuambie kwanza. Bwana wewe. Salama, lakini upo vizuri jamani? Salama hapa, muda mrefu mmekita kambi hapa, mpo vizuri kwanza?
Namshukuru Mungu.
Bwana, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Hamisi Ramadhani Jongo.
Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Zanzibar bila shaka,
Mimi nakaa Zanzibar na nakaa bara.
au sio eh? Lakini zaidi zaidi ni wapi, bara Zanzibar?
Zaidi zaidi ni bara sasa hivi.
Lakini ni Mzanzibari kiasili.
Zanzibar kiasili.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga bwana.
Wewe?
Yanga.
Young Africans. Bwana, mbona mapema sana hapa? Ni kijiweni au umekuja kuangalia hali?
Nimekuja kuangalia hali ya hewa inaendaje. Unajua dabi ya Simba na Yanga huwezi kuja wakati wa mpira ukiwa mtu wa mpira, lazima uje mapema uangalie hali ya hewa inaendaje, baadaye mapema ukija muda wa kuingia mpirani unaingia mpirani kuangalia mpira.
Kwa umri wako inaonekana wewe kuna dabi nyingi sana umezishuhudia. Hebu tuambie wachezaji gani wa Yanga wa zamani unaowakumbuka waliowahi kukukosha katika dabi za Kariakoo?
Mimi katika dabi za Kariakoo mtu ambaye aliwahi kunikosha labda tuseme kama Asmani Alfan Ngasa, huyo aliwahi kunikosha, au nyuma kabisa wakati wa Benjamin Mkapa ambaye aliwahi kupewa TV inchi 14 na mzee marehemu Ali Hassan Mwinyi pale kwa Mkapa, alifunga goli Kenneth Mkapa.
Umemtaja mchezaji gani? Hebu rudia. Kenneth Mkapa, nahodha wa zamani huyo.
Zamani wa Yanga. Huyo aliwahi kupewa TV inchi 14 na mzee Ruksa pale uwanja wa Mkapa, alifunga goli la mbali sana kwenye dabi moja ya Simba na Yanga, akapewa TV.
Akapewa TV. Wewe lilikukosha hilo jambo.
Hilo jambo lilinifurahisha sana kimpira.
Sasa mechi ya leo unaitazamia?
Mechi ya leo, mechi kama mechi, ingawa wenyewe wanasema dabi haitabiriki, lakini kwa sisi watu wa Yanga tunaamini kidogo tuna timu, tuna kikosi imara na bora zaidi, tunaamini tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Unakitegemea kikosi chako, sio?
Ya.
Hakuna mambo mengine.
Kuna mambo mengine, yani kikosi kinajituma na kinajua kazi walioagizwa na mashabiki na wanachama wao na viongozi wao kwenye mpira.
Ulikuwa hapa toka usiku?
Mimi nilikuwepo tangia usiku. Mimi nimeingia jana hapa, nimeshinda hapa, nimelala pale kibanda maiti, nimeamkia hapa uwanjani.
Wewe ni miongoni mwa wale ambao mnashikana shikana mashati na wenzenu?
Hapana, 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 hapana. Sisi mimi bado sijafikia huko.
Lakini unawaona wenzako wakishikana mashati pale getini.
Naona kidogo getini wanasukumana sukumana pale. Na kama anavyokuambia ndo mambo ya dabi. Yaani ukikaa tuangalie, tuseme jambo kubwa ni shida yetu ni mpira.
Unawaambiaje wenzako?
Tuangalie mpira na mpira majukumu yake, wachezaji ndio wanafanya mambo ya mwisho. Wakiwa wameingia uwanjani wanafanya mambo ya mwisho, sisi ndio tutaondoka na lile jambo la mwisho kimpira.
Sawa, hebu ngoja tuzungumze na mzee wetu hapa. Bwana, umeamkaje bwana? Sawa. Bwana, salama ndugu yetu.
Salama tu, habari.
Salama. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sospita Haruna Ibrahim wa Simba.
Wewe shabiki wa timu gani? Wewe Simba Sports.
Ndio.
Na wewe umekuja hapa mapema kabisa.
Ndio, nimefika tangu jana kutoka Mbeya.
Na ulipofika tu ukafika moja kwa moja hapa.
Moja kwa moja nimeshuka boti pale nikaja moja kwa moja hapa.
Nini kimekuleta mapema moja kwa moja hapa?
Nimekuja kwenye dabi.
Dabi, lakini mechi ni saa 2:15.
Ndio, saa 2:15. Sasa mimi si nimetoka bara. Ina maana sikuwa na nafasi ya kusema kwamba niende sijui nikalale wapi, nikasema nalala hapa hapa nje.
Umekuja kulala hapa hapa uwanjani.
Nimelala hapa hapa nje.
Kipi umekishuhudia kwa usiku wa kuamkia leo?
Lapsha lapsha tu ndogo ndogo hizo zao wenyewe.
Mbona unatabasamu zinakukosha wewe?
Za kwa wenyewe tu yako nje ndani ya uwezo wangu ni tuyaache.
Hazijakufikia wewe?
Hapana.
Una uhakika na mechi ya leo?
Mechi ya leo na uhakika nayo, ndio maana nimetoka mbali kuja huku kwa sababu ya kuja kuangalia mechi. Tuvunje unyonge kwa Yanga.
Unataka kufuta unyonge?
Katugeuza kama hawala zake sisi.
Kwa hivyo leo unataka kugeuza hayo mambo yabadilike?
Yabadilike kabisa.
Na unaona hilo litabadilika kweli?
Hilo litawezekana tu.
Timu yako unaiamini au sio?
Ndio.
Wachezaji gani unawaamini?
Wote tu, kikosi chote. Atakuwapanga kocha wanatosha.
Katika wale ambao mmesajili katika dirisha dogo, yupi anakukosha zaidi?
Huyu wanamuita nani huyu?
Una Anse Ura, una Libase Geye, una Loemba, una golikipa
Na huyu mkongo wa Luemba.
Yule anaye Luemba mwenye virasta kidogo.
Virasta, sana sana.
Anakukosha Akiwa anakimbia na virasta vinatikisika tikisika.
Sana sana.
Huwa anakukosha kabisa.
Ndio.
Sawa. Filipo Cyprian na watazamaji wa kurasa za mwisho, hao ndio mashabiki wa Simba na Yanga. Bwana huyo anasema alivyokuja tu Zanzibar moja kwa moja amekuja hapa uwanjani. Yes. Hayo hilo ni banda la jezi na biashara zinaendelea hapa, na nina uhakika kuanzia mchana mchana hivi mambo yatanoga. Bwana, upo vizuri?
Niko vizuri sana.
Mbona umeshika mikiuno hivi? Mbona kama vile una wasiwasi wasiwasi?
Mie sina wasiwasi, ni Yanga kindakindaki.
Wewe ni Yanga Kindakindaki.
kindakindaki.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdara Mabusu wa Mabusu.
Wewe unapatikana hapa hapa Zanzibar?
Napatikana hapa hapa.
Sio Pemba wewe?
Hapa hapa mimi napatikana.
Wewe upo hapa uwanjani kutoka muda gani?
Mie niko ni mwenyeji wa hapa na ofisi yangu.
Una ofisi yako? Unatembelea tembelea hapa kuchungulia, unaona hali nzuri, unarudi.
Hali nzuri.
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida, mnyama hatoboi.
Mnyama
hatoboi, akizubaa na kula saba.
Tafadhali bwana, hebu rudi
saba akizubaa.
Bwana, hebu waambie vizuri bwana wakuelewe.
Nazungumza nina uhakika, yupo Isaka Boka atamaliza kazi.
Bwana Isaka Boka aliyefunga katika mechi ya mwisho ya ligi ya mabingwa.
Ehe, ndio niliyemkabidhi huyo.
Umemkabidhi na hii mechi?
Ehe.
Imekuwa mmekabidhiana vipi? Hebu tusaidie kujua.
Yule ndio ni mchezaji bora, namwamini.
Unamwamini yule? Mchezaji mwingine unayemwamini ni yupi tena?
Mdasiri ya haya basi.
Mtoto kutoka hapa hapa visiwani
hapa hapa.
Baka je?
Baka naye ni vizuri, ndio kiungo beki yule.
Umempa majukumu gani Baka?
Yaani yeye ni kazi yake kuzuia.
Asifanye mengine, yeye azuie tu.
Azuie. Na yupo Jobu hapa atamaliza kazi.
Jobu atasimamia kazi ya kulinda.
Ya kulinda.
Umesema unaitwa nani wewe bwana?
Abdara Dula wa Dula au Mabusu wa Mabusu.
Hiyo Mabusu wa Mabusu inamaanisha nini hiyo?
Ile nampiga busu tu Simba ni kama kawaida.
Nirejeshe matangazo kwako Filipo Cyprian na ndugu yangu Ali Isa. Tunamaliza hivyo kutoka katika viunga hivi vya Amani.
Bado hujajibu swali langu. Wale wazee wa mwanzo wale watakuwa wanawafahamu vizuri wakina Akida na Gabriel. Mimi nataka tu nisikie yule wa Simba wanawazungumziaje hawa akina Akida na akina Gabriel. Wale wazee wale ulizungumza nao yule
Gabriel unamaanisha ni
Emmanuel Gabriel.
Yes, Emmanuel Gabriel.
Hapa studio tunaye. Ehe, sasa ukienda kwa yule mzee yule ambaye ametoka Mbeya yule atakuelezea vizuri. Au kashaondoka naye?
Hii ni nyakati za kutafuta riziki Filipo. Kwa hivyo unapopata hapo hapo ukiachana naye tu mtu tayari katimka anakwenda kutafuta riziki na ili aje kushuhudia mechi kwa utulivu zaidi majira ya saa 2 hapo.
Wale alizungumzia masuala ya zawadi ya inchi 3 sijui Kenneth Mkapa. Si wapo hapo kwenye hivyo vibanda? Okay, nafikiri hajanipata vizuri. Ali, kama utanipata, nilikuwa nasema hivi Ali, kuna wale wazee waliokaa hapo wanaweza wakamzungumzia vizuri Akida pamoja na Emmanuel ambao wamekaa hapo kwenye wakati wanauza jezi hapo.
Ngoja tu jaribu kuwatazama wengine, huenda labda wanaweza wakatusaidia kutufungulia hilo jambo ambalo unalizungumza Filipo Cyprian. Hapa wengi wao nikiangalia rika zao, ngoja tujaribu kuwagusa hawa tuliowakuta. Bwana salama lakini. Salama ndugu yangu.
Salama salama.
Upo vizuri? Shughuli zinaendaje?
Nashukuru Mungu.
Wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi nafanya biashara.
Wewe ni biashara tu wewe. Mambo ya mpira mbali mbali wewe.
Mbali mbali.
Haya, sawa. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Sawa kwema.
Upo vizuri ndugu yangu?
Heri.
Wewe ni mtu wa mpira unaonekana.
Kidogo.
Emmanuel Gabriel, Akida Makunda unawafahamu hao watu?
Kidogo sana.
Lakini uliwasikia sikia. Ukiulizwa kuwazungumzia hao wachezaji wawili Emmanuel Gabriel Mwakyusa, amecheza Simba Sports pale, Akida Makunda, hao watu unawazungumziaje?
Mimi asilimia kubwa mfanya biashara ndugu yangu, wachezaji.
Wewe ni mfanya biashara Sio mtu wa mpira.
Mbali mbali.
Filipo Cyprian, ngoja tusogee hapa sekunde kadhaa tu, wapo huko dakika sekunde kadhaa tu. Filipo Cyprian na watazamaji wa kurasa za mwisho walijificha huko, labda inawezekana sekunde kadhaa tu tunaweza tukapata jibu hilo ambalo Filipo unali. Jamani, salama? Mpo vizuri? Ngoja wewe tu. Bwana wewe hii jezi ya Berkane, kwa nini umeivaa?
Nimevaa
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Akida Makunda unamkumbuka?
Simkumbuki.
Haumkumbuki? Haya, bwana wewe unaikumbuka?
Hapana.
Kuna mtu anasema alikuwa mdogo. Nani mkubwa hapa? Sogea amzungumzie. Bwana mambo vipi?
Poa, ni aje?
Upo vizuri?
Shwari kabisa.
Unamkumbuka Akida Makunda, Emmanuel Gabriel, unawakumbuka hao wachezaji?
Batigo. Batigo.
Unawakumbuka vizuri?
Emmanuel Gabriel Batigo.
Wewe timu gani kwanza?
Mimi Azam.
Tafadhali.
Kabisa.
Hebu mzungumzie Emmanuel Gabriel.
Yule mwanaume. Yeye jamaa alikuwa kakamilika yani. Yaani unapomwona Gabriel mwenyewe wa Argentina aina yake hana mambo mengi uwanjani. Yeye anajua nyavu tu yani.
Akida Makunda?
Akida mtu mmoja msumbufu msumbufu hivi.
Alikuwa?
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira. Bwana naona kuzungumza katika hao wachezaji wawili.
Nawakumbuka na walikuwa mafundi kweli kweli. Walikuwa mafundi kweli kweli wale watu.
Kwenye dabi za Kariakoo?
Wale watu tulikuwa tunaogopa sana. Mimi Yanga, lakini wale watu tulikuwa tunaogopa.
Au sio?
Sana.
Haya. Filipo Cyprian, bila shaka angalau tumepata kidogo.
Tumepata kidogo. Unajua Gabriel Emmanuel alikuwa anaifunga sana, mwambie huyo mzee hapo, alikuwa anafunga sana Yanga. Haya, asante sana. Naona mawasiliano yamekuwa si mazuri na mvua inanyesha, tunaisikia. Mimi niko studio tu unaisikia mvua inanyesha nje huko.
Swali moja kwa Akida.
Kwa Akida.
Yes. Amecheza timu zote mbili, Simba na Yanga. Hali ikoje kwa mchezaji kama yeye? Yaani kwa mfano sasa ametoka Yanga, ameenda Simba, anapofika kwenye dabi, yaani watu wanamtazama kwa jicho gani? Kwa sababu wakati mwingine hizi timu zinakuwa na ile kama kijicho bwana, huyu alikuwa Yanga, huyu alikuwa Simba, yani inakueje yani kwa mchezaji kwa nafasi yake?
Kama vile ametusaliti. Kwa mchezaji inakuwa ni anatafuta hata na hela hapo, sio na hata anatafuta hela, anatafuta maisha yake.
Yaani hiyo sio tatizo.
Sasa kwa mshabiki huko anaona kama yule kwenda kule kama vile katusaliti.
Lakini pia hata jicho la viongozi wa timu yake sasa, kwa mfano ndo ametoka Yanga yuko Simba, kwa sababu lazima ana marafiki Yanga, viongozi, wachezaji, watu wa Simba wanakuwa yani labda kuna vitu gani ambavyo labda wanamtazamaje kuelekea kwenye yani kunapokuwa na mchezo wa dabi. Lakini pia kwa wale wachezaji ambao labda walikuwa Simba wakahamia Yanga, inapofika dabi labda wachezaji yani watu wa viongozi au wachezaji wenzio wa Yanga, mashabiki wanamtazamaje huyu mchezaji?
Sawa, hilo umeelewa nani Akida, Hilo moja. Lakini pia na mimi naongeza la pili hapo kwamba la pili tufahamu wewe ni kwa mfano Emmanuel tunajua ni legendari wa Simba. Wewe umecheza huku unatuchanganya. Legendari wa wapi?
Wa Yanga.
Haya, sawa, endelea.
Nimesajili Yanga kwenye mashindano ya maveterani.
Hizi za ya watu wazima. Okay, sawa. Swali la Abelu lilielewa.
Nimelielewa. Kwanza kama mchezaji nakupa wakati mgumu, lazima uwe kwenye wakati mgumu sana katika karia yako ya mpira. Kwa hiyo unatakiwa uwe strong kwanza. Maneno lazima yakufikie, uyapate. Tena kipindi kile afadhali kunakuwa hakuna mitandao. Au sasa hivi mnawekwa kwenye mitandao, kwa hiyo unaona kabisa watu wanavyokushutumu, wanavyoongea, lakini kipindi chetu ilikuwa hamna mambo ya mitandao. Kwa hiyo unakutana tu na maneno yale. Unakuwa kwenye wakati mgumu, lakini inabidi usurvive ili uendelee.
Maisha yaende. Amesema legendari wa Yanga.
Wa Yanga sana cheza ile timu ya veterani anacheza Yanga.
Maveterane.
Mimi nina swali kwa Emmanuel.
Emmanuel.
Ni dabi gani unaikumbuka ambao unasema hii bwana hii? Sababu mimi sijui kama rekodi zangu ziko vizuri. Kwenye mechi za dabi ya Simba na Yanga umefunga magoli nafikiri 5 au 6 kama Wanayoandika ndio nilikuwa nataka.
Wanayoyaandika.
Yaani nilikuwa nakuja huko huko. Kwa sababu kuna swali nitaka pia nije nikamuulize Akida kuhusiana na hilo. Wewe kwanza umefunga magoli mangapi kwenye dabi ambao unayajua wewe, achana na ambayo yanaandikwa? Alafu ni dabi gani kwako ilikuwa bora sana unakumbuka kwamba bwana hii ilikuwa fresh kwangu?
Yaani kwangu naweza nikasema zilikuwa bora nyingi, ila ambayo naikumbuka. Sema mwaka kidogo nimesahau, tulikuwa tunatumia shamba la bibi.
Uhuru.
Tumefika uwanjani Simba tumewahi kuingia. Unajua tumefanya warm up mpaka tumemaliza. Yanga hawajaingia. Kelele zianza, hawaji hawaji, hiki kile. Refa katoa zile dakika za kusubiri zile, ilikuwa 15 kipindi kile. Zimefika kama 9 10, inaenda 11 12. Wanaume wanarukia kutokea upande ule wa kule, wanaruka ukuta ile, Wanaingia.
Kwenye ukuta.
Kiukweli ile sisahau. Yaani kwa mimi binafsi mwili umekufa ganzi. Yaani naona
Kama mechi isiwepo sasa.
Sielewi sasa. Umeona? Nimetoka pale nimeenda ndani. Nimejimwagia maji. Mwili hakuna. Nimechukua muda mrefu, sema ni ile tu. Unajua mnavyokuwa mnacheza mnakimbia, mtu anakuwa hakujui. Lakini nimechukua muda mrefu sana, zaidi ya dakika 17 kurudi uwanjani. Yaani ile mwili kukubali hasa kama bana hapa mechi sasa. Sielewi ilikuwa ni kwa nini.
Matokeo yalikuwaje kwenye mechi?
Sare.
Bila bila.
Bila bila.
Haya, swali langu, umefunga magoli mangapi ya dabi sasa?
Kwa mimi ni saba.
Ambao unayakumbuka wewe?
Saba.
Saba.
Na ndio ninayoongoza kwa kufunga dabi ya Simba na Yanga.
Kweli, yani mimi
Saba.
Yaani acha huyu alipita sijui Lipuli, huyu alipita sijui Mwadui, huyu alipita Nazareti.
Yani saba.
Oh,
Simba na Yanga.
Yani mimi yani mimi nakumbuka kabisa, nakumbuka kwamba
Hakuna hat-trick lakini. Si kaona hat-trick.
Hapana, ila mbili mara mbili.
Mbili mara mbili.
Yani
Na hiyo ndio iliyonitesa hiyo kwa baba yangu mzee wangu Kibadeni.
Kila
Sema tu ningekuwa ni mtu ambaye napenda kupiga penalti ningefikisha. Lakini kwa penalti nilikuwa sipendi.
Yani mimi nilipo